Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Ninauliza hii miti hii ndio unasema mpakani hapo?
Eh, ni mpakani kwangu.
Hiyo ni ya kwako, iko mpakani kabisa hii. Na hili.
Eh.
Haya.
Okay, mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo nashuhudia mara baada ya kuweza kufanya juhudi za kupata kiwanja hapa kanisa la AIC Mbugani Kakese, na sasa unapoona hapa ni viongozi wa kanisa tukiwa nao na mwenye kiwanja tukiwa tunaonyeshwa mipaka ya eneo kwa ajili ya kuweza kujiridhisha na kuweza kuchukua kiwanja hiki. Ni safari ya muda mrefu na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anayafanya katika kanisa hili la AIC Mbugani. Mimi ni Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Mungu kwanza.
Kwa hiyo nyinyi huwa mnaita nini hapa?
Kanisa la AIC.
Niandike kanisa la AIC. Sio jina la mwinjilisti.
Ukiandika jina ya
Africa Village.
Unapima? Hizo ni ngapi? Unapima wapi?
Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo basi unaona tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi fedha kwa eneo la kanisa, na hapa unavyoona tuko na mwenye eneo la kanisa, lakini pia tuko na serikali hapa, uongozi wa serikali, tuko na mchungaji pastoreti ya Kakese AIC, lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu Steven Ndambuki kutoka nchini Kenya, ambaye basi kwa jambo hili limekuwa kwa moyo na kwa kweli Mungu ameweza kufanya pamoja na wengine ambao wamefanya hata kutoka huko Kenya, na Mungu awabariki pamoja na Wakristo wote hapa kanisa la AIC Mbugani.
Welcome, Baba, welcome. Welcome, Mwinjilisti Busanji, welcome. Welcome, Baba, welcome. Welcome, Mwinjilisti Busanji, welcome. Umeaminiwa na Mungu, Baba tumika. Umeaminiwa na Mungu, tumika. Umeaminiwa na Mungu, Baba tumika.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.
Umeaminiwa na Mungu, tumika. Sisi tuko nyuma yako.
Namna hiyo sasa, mtazamaji, ni serikali inahesabu fedha kutoka kwa kanisa la AIC na inakabidhi kwa mwenye eneo 1,500,000 fedha halali za Kitanzania kwa ajili ya kiwanja cha kanisa ambacho basi kanisa limekuwa na mpango mkakati kwa ajili ya kupata eneo hilo. Na faida yake ni nini? Basi kanisa likiwa na eneo la kutosha, hapo hapo pia tunaweza tukapata nyumba ya mchungaji ikajengwa, lakini pia hata madarasa watoto unaweza ukaweka hata darasa la chuo watu wakajifunza neno la Mungu, Biblia hapo, lakini pia hata kwa ajili ya manufaa ya kanisa kwa mijengo mengine, lakini pia hata na eneo zuri, kuwepo eneo pana, wakati mwingine hata siku za mikutano panakuwa na eneo zuri hata la kupumzika. Lakini kwa sababu hiyo Mungu ni mwaminifu sana na ameweza kuendelea kukamilisha jambo hili. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa uweza wake na nguvu zake. Sisi tuko hapa na eneo ambalo tunalizungumzia, mtazamaji wa Busanji TV, ni hili ambapo naona eneo hili kuanzia hapo kwenda huko, lakini pia kwenda kwenye miti kule. Hili ndilo eneo ambalo basi tunazungumzia, na kama unavyoshuhudia pote pote huko pote unakoona ni eneo ambalo sasa kanisa kwa kweli litakuwa na sehemu nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuweka vitu vingine, na kanisa ndilo hili.
16.
Kanisa ndilo hilo.
Hongera mama kwa utumishi wenu hapa.
Hata yeye hapo hapo yeye ni mmoja wa washiriki wenye wameona mambo.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.